Taarifa njema kwa soka la Tanzania, taarifa njema kwa timu ya taifa, Taifa Stars. TFF wamemtangaza kocha ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa, Taifa Stars, kwa maana ya Adel Amrouche ambaye alishawahi kunoa timu ya Harambee Stars ya nchini Kenya kwa mafanikio ya kiwango fulani ambacho unaweza kusema kwamba ni kocha mzuri. Pongezi kubwa zaidi ziende kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa mujibu wa taarifa ya TFF inasema kwamba wataenda kumlipa mshahara kocha huyo. Kwa hiyo kocha Amrouche anakuja kuwa chini ya malipo ya serikali kama ambavyo ilikuwa kwenye wakati timu ya taifa ikiongozwa na kocha Marcio Maximo kwa kocha mkuu, ikawa inalipwa na serikali chini ya utawala wa rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alipitisha hiyo kwamba kocha atalipwa na serikali, na kweli ikafanyika hivyo. Kwa hiyo kocha Adel Amrouche amekuwa kocha rasmi wa timu ya taifa, Taifa Stars, mara baada ya TFF kumtangaza kuwa kocha wa timu hiyo, na hiyo inakuja mara baada ya kocha ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo Kim Poulsen Agasti 29 alipoondolewa kwenye nafasi yake na nafasi yake kuchukuliwa kukaimiwa, kwa maana kukaimiwa na Honour Janza, kocha ambaye alikuwa anaifundisha Namungo, klabu ya Namungo kwa wakati huo. Kwa hiyo alikaimu kwa muda, na mwisho wa siku ni kwamba baadaye naye akaonekana kama yuko pembeni kwa namna fulani hivi ambavyo watu wakaanza kutafsiri kwamba timu ya taifa haina kocha mkuu. Na ujio wa Adel Amrouche unakuja mara baada ya miezi saba, takribani miezi saba kukatika kutokuwa na kocha mkuu mara baada ya Kim Poulsen kuondolewa. Na hiyo kuondolewa kwa Kim Poulsen kulitokana na kupoteza michezo kadhaa, lakini moja ya michezo ambayo ilipotezwa ambayo ilipotea chini ya mikono ya Kim Poulsen ni mchezo dhidi ya Uganda, mchezo ambao nyumbani Tanzania Uganda wakatuchabanga goli moja ambalo lilitupotezea ramani kabisa nyumbani. Coach, kwa maana ya goli ambalo lilifungwa na Travis Mutyaba ambaye alifunga goli la jioni kabisa. Goli moja likiisha hivyo Uganda wakiibuka na ushindi, na mwisho wa siku Taifa Stars ikiwa katika hali mbaya kaelekea Uganda ambako pia ikaenda kula kichapo cha goli 3-0, mchezo ambao ulisononesha kabisa wanamichezo na mashabiki wa timu ya taifa, Taifa Stars, wadau wakasema hii haikubaliki na haiko sawa kabisa. Mengi yalizungumzwa, lakini TFF wakaamua kumweka pembeni kocha mkuu pamoja na benchi lote la ufundi, na mwisho wa siku Honour Janza akaletwa kama kocha, kaimu kocha, na baadhi ya makocha ambao waliunganishwa naye kwa maana ya wasaidizi wake alikuwa ni Juma Kaseja na Maxime akiwa kocha msaidizi na Kaseja akiwa kocha wa makipa chini ya Honour Janza. Na mwisho siku ndo hayo ambayo yakawa ya maendelea. Na taarifa kutoka TFF nisome kwa namna moja ama nyingine ili watu waweze kuelewa kile kitu ambacho kimeandikwa na pengine kufahamu pia historia ya Adel Amrouche, kuweza kufahamu rekodi zake na maisha yake kwa ujumla ya kisoka yalikuwaje. Taarifa kutoka Tanzania Football Federation kwa maana ya TFF inasema kwanza, shirikisho la soka Tanzania TFF linamtangaza Adel Amrouche mwenye umri wa miaka 58 kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa, Taifa Stars. Kocha Amrouche, raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria, ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika baada ya kufundisha klabu na timu za taifa katika ukanda wa kusini, mashariki, kati na kaskazini. Amewahi kuwa kocha bora wa Afrika Mashariki mwaka 2013 wakati akiinua na kuipa Kenya Harambee Stars ubingwa wa CECAFA Challenge, na kabla alifika nusu fainali mara mbili akiwa na Burundi. Lakini pia akiwa na Harambee Stars aliweka rekodi ya kucheza michezo 20 bila kupoteza.
Huyu tunamzungumzia Adel Amrouche. Alicheza michezo 20 bila kupoteza akiwa na Harambee Stars. Kocha Amrouche amewahi pia kuinua timu za taifa ya Equatorial Guinea, Botswana, Libya na Yemen, ambako mpaka dakika hii tunazungumza na jiunga na Taifa Stars, alikuwa rekodi zinaonekana kwamba alikuwa akiwa huko Yemen akifundisha. Lakini akiinoa DC Motema Pembe ya nchini DRC ya Congo, aliwezesha kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, akiwa ameipa mara mbili ubingwa wa DRC Congo na DRC Super Cup. Lakini uzoefu mwingine kwa klabu amefundisha RC Kouba, US Alger alizowahi kuzichezea na MC Alger zote za Algeria. Aidha, kocha Adel ni mkufunzi wa walimu wa Pro License wa shirikisho la soka Ulaya kwa maana UEFA. Alizalisha makocha wengi bora Afrika na ana uzoefu mkubwa katika soka la vijana, kazi aliyoifanya kwa zaidi ya miaka 10 nchini Algeria na Ubelgiji. Kocha Amrouche alizungumza lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili kwa nyakati tofauti. Amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi na michezo katika klabu za Ubelgiji na Ukraine. Basi huyu ni kocha ambaye profile yake inaweza kujieleza hivyo, lakini amesema ni kocha mwenye UEFA Pro License na shahada ya uzamili katika kuwasoma watu na utimamu kwa maana ya Masters in Ergonomics in Physical Activity. Amrouche amekuwa akifanya kazi za ukufunzi pia kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana CAF katika kuzalisha walimu wa soka. Huyo ni kocha ambaye ni kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars. Lakini taarifa ya mwisho kabisa ambayo imeweka mbali na taarifa ambayo TFF ameandika yenyewe, ina mstari wa peke yake kabisa, ni ile ambayo inathibitisha juu ya serikali kuwa kumlipa kocha huyu mshahara. Taarifa inasema katika wakati wote wa mkataba wake Amrouche atalipwa mshahara na serikali. Na hii imetoka kwa afisa habari wa mawasiliano TFF chini ya Clifford Mario Ndimbo, Machi 4 mwaka 2023. Hii ni taarifa ambayo imekuja kwako kutoka katika mikono salama kabisa ya Value Sports ambayo inakupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini moja kati ya maswali mengi ambayo watu wanajiuliza kuhusiana na kocha Amrouche, kumbuka ni takribani miezi 7 sasa toka timu ya taifa Taifa Stars isiwe na kocha mkuu. Kwa muda mfupi uliobakia, tarehe 20 kutakuwa na mchezo wa kimataifa. Bila shaka timu ya taifa itakuwa inaingia kwenye mapambano dhidi ya Uganda. Lakini swali ambalo unaweza ukajiuliza ni kwamba Taifa Stars wakati inaingia kutupa karata yake muhimu dhidi ya Uganda, muda huu ambao timu inaenda kukutana na Uganda, mwalimu atakuwa tayari ameshajua kikosi chake, atakuwa ameshajua wachezaji ambao ataenda kuwatumia kwenye mchezo husika, au ndo kwenda kubahatisha? Hapo ndipo ambapo tunajua kwamba Taifa Stars au watu ambao wanatazama kwa jicho la upana sana kwenye soka letu la Tanzania, hatuko serious. Hatuko serious kwa namna moja ama nyingine, kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kocha huyu akaja mapema. Pengine angekuwa na uwezo wa kuangalia ligi, kuangalia wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania, kuwafuatilia kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiniambia kwamba kwa sasa hivi inawezekana kocha huyu akawa na uwezo mzuri wa kuweza kusoma ni wachezaji gani ambao wataweza kuingia kwenye mfumo wake kwa sasa hivi, utakuwa ni uongo. Utakuwa ni uongo mkubwa sana. Na pengine msaada mkubwa ambao anaweza kuupata ni kwa kocha msaidizi ambaye pengine kama atateuliwa kocha msaidizi wa kuweza kumsaidia, naye awe na utayari na awe tayari na plani ambayo itaendana na falsafa ya mwalimu mwenyewe na kuielewa, basi itakuwa rahisi sana kujua ni mchezaji gani mtumie kwa sababu ya fomu ya kipindi hichi cha mchezaji, kwa sababu timu za taifa huwa zinategemea sana fomu ya mchezaji kwa wakati husika na zinategemea sana Nini ambacho mwalimu anaweza kukiofa kwa kuwasaidia wachezaji kutimiza yale malengo. Sasa kwa kipindi hiki Adel Amrouche pengine tunaweza tukamsakizia kitu ambacho kinaweza kikawa shida kwake. Endapo kama timu itafanya vibaya, lazima tukubaliane naye kwamba anaenda kuitengeneza timu. Na kwa mantiki hiyo TFF walikuwa wanajua ratiba hii, pengine hawakuwa na plani ya kufanya au kufuzu kwenye mashindano hayo, kufanya vizuri kwenye mashindano haya ambayo ni kufuzu kwenda kucheza AFCON. Kwenye grupu ambayo tupo, nadhani ilitosha tu kuweza kumwandaa kocha kwa muda mrefu ili aweze kujua jinsi ya kujinasua pale tulipo. Kwa hiyo kumleta kocha Amrouche kuja kuinua timu ya taifa, Taifa Stars kwa kipindi hiki, mimi binafsi naweza kusema kwamba tumechelewa kwa kiwango kikubwa sana. Miezi 7 kuwa na kocha mkuu ni muda mrefu sana, hasa kwenye timu za taifa ambazo zinahitaji yeye awe na uwezo wa kuscout na kuangalia maeneo tofauti nje na ndani, kuangalia mfumo wake, fomu ya wakati huu na wakati ule, mwendelezo wa muda mrefu kwa mchezaji ukoje. Nadhani kikuwa ni kitu kizuri sana. Lakini all in all, kocha wa timu ya taifa Adel Amrouche tayari ameshatangazwa na TFF, na taarifa ambayo ipo kwa sasa hivi tuipokee kama ilivyo, na tuseme kwamba sisi tunampokea kutokana na rekodi zake, tuone nini ambacho atakisaidia kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Lakini kitu kingine ambacho kimezungumzwa kwamba ni kocha mzuri sana kwenye kufundisha vijana. Nadhani ni sehemu ambayo itaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa vijana na kufika kwenye target ambazo zinahitaji kufikika kwa wakati wa hapo baadaye. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa kufuatilia Value Sports ambayo inakupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo, lakini kusubscribe pia itapendeza sana, lakini ukicomment na kulike itakuwa ni fresh kabisa na tutaendelea kwa pamoja. Chao.